Mara kwa mara majumba yetu yanawaka moto unaotokana na shoti za umeme na watu kupata hasara zinazoweza kuepukika kwa mambo madogo tu. Hali hiyo inaweza kusababishwa na mtumiaji mwenyewe wa umeme na wakati mwingine unaweza kusababishwa na fundi aliyefanya hiyo wiring ya nyumba. Kwenye makala hii tutaangazia mambo matano yanayoweka hatarini nyumba yako na kuungua kutokana na shoti ya umeme. Endelea kuwa nami hadi mwisho wa makala hii, naamini utajifunza mengi ndani yake, na kukumbusha kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Hasa Electrical kama bado. Jina langu ni Husna Abdullahi.
Sio kila fundi ni fundi. Kama upo Zanzibar na unahitaji mafundi wazuri wa umeme, basi Hasa Electrical ndio jibu lako. Kwa gharama nafuu kabisa, tupe mjengo wako leo, iwe ghorofa au nyumba ya kawaida, ofisi au nyumba za ibada. Hasa Electrical tunafanya installation ya umeme kwa uzoefu na ubora hali ya juu, kuanzia circuit planning, wiring pamoja na kufunga vifaa vingine vya umeme. Hatujaishia hapo, pia Hasa Electrical tunarekebisha matatizo yote ya umeme majumbani kama vile short circuit na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0658676970. Hasa Electrical, umeme kidigitali.
Yapo makosa mbalimbali yanayosababishwa na fundi umeme, na miongoni mwa hayo ni overload of power supply. Hii husababishwa na laini moja ya power supply kutoka katika main switch kutumika kusambaza umeme katika vyumba vingi. Mfano, nyumba nyingi mafundi hutumia waya ya 2.5 mm kama supply ya kwenye vyumba. Supply hii hutumika kama junction supply ya vyumba vingine pia. Waya ya 2.5 mm kitaalamu mwisho wake wa kupitisha current kiusalama ni ampere 20. Ikitokea current zaidi ya 20 ikilazimishwa kupita katika waya ya namna hii husababisha waya kupata moto. Kama hali hii itakuwa kubwa sana, waya huu utaungua na huenda ukasababisha moto pia. Jambo jingine ni current miniature circuit breaker, yani MCB, kuwa kubwa kuliko current ya waya. Mfano, waya wa 2.5 mm tumeona kuwa una uwezo wa kupitisha ampere 20 kiusalama, hivyo MCB yake inatakiwa iwe ya ampere 20. Lakini mafundi wengine kwa kujua au kutokujua hujikuta wanafunga MCB yenye current kubwa zaidi ya waya husika. Hali hii huweza kusababisha waya husika kuungua, kwani MCB itashindwa kujizima hata pale waya itakapokuwa imefikia kiwango chake cha mwisho cha kupitisha current. Matokeo yake waya husika unaweza kuungua na kusababisha moto. Viwango sahihi vya MCB vya saizi ya waya zake zinazoshauriwa kimataifa ni kama hizi zifuatazo. Waya ya 1.5 mm hufungwa kwenye MCB ya ampere 15, lakini pia waya ya 2.5 mm hufungwa kwenye MCB ya ampere 20. Vile vile waya ya 4 mm hufungwa kwenye MCB ya ampere 25, lakini pia waya ya 6 mm hufungwa kwenye MCB ya ampere 32. Sio hayo tu, pia kuna hili swala la loose connection katika maungio ya waya na kwenye vifaa vinavyofunga waya kwa screw. Kama fundi hatokaza waya vizuri wakati wa kuziunganisha pamoja katika viungo vya screw au waya kwa waya, ni chanzo kikubwa cha kutokea kwa cheche ambazo hatimaye huweza kuanzisha moto. Tuondoke hapo tukaangalie makosa ya shirika la usambazaji umeme, na miongoni mwa hayo ni kutofunga vilinda circuit wakati wa kufunga mita za umeme. Shirika la usambazaji umeme ni lazima lihakikishe linaweka vifaa vya kulinda nyumba husika dhidi ya matatizo ya umeme. Shirika la umeme ni lazima liweke vifaa kama vile CUT out au circuit breaker kabla ya umeme haujaingia katika mita ya umeme au kabla umeme haujaingia ndani ya nyumba. Lakini pia miundombinu mibovu ya shirika la umeme. Hapa nazungumzia kukatika katika ovyo kwa umeme. Hali hii huweza kusababisha voltage surge ambazo huweza kuleta madhara kwa watumiaji wa umeme.
Lakini pia swala la kukaa kwa wiring au vifaa feki na vifaa vibovu. Circuit breaker mbovu au feki. Kuna circuit breaker nyingine mbovu au feki ambazo zinashindwa kujizima pale shoti zinapotokea. Hakikisha unajaribu circuit breaker yako mara kwa mara kwa kubonyeza trip test kuona kama inafanya kazi au la. Kwengineko ni swichi za umeme na station table ambazo ni mbovu au hazijakidhi vigezo, yani feki. Ni chanzo kikubwa cha moto katika makazi yetu. Vifaa kama vile swichi ambazo zimeshaharibika vibadilishwe ili kuepuka kutokea kwa moto. Pia epuka kutumia extension tables za bei rahisi. Lakini pia swala la wiring iliyochakaa huweza kusababisha kutokea kwa moto kutokana na kulegea kwa viungo vyake ambavyo husababisha cheche. Pia waya zake huwa zimeshambuliwa sana na wadudu kama panya, hivyo zinaweza zikagusana na kusababisha shoti yenye kupelekea moto kutokea. Na sasa tuhamie huku kwenye hili swala la kufanya matengenezo ya vifaa vya umeme na kuvitumia bila kuwa na utaalamu. Watu wengi wamekuwa wakifanya matengenezo ya vifaa vya umeme angali hawana utaalamu wa umeme. Vifaa vyote vya umeme ni lazima vitengenezwe na mtu ambaye amesomea kazi hiyo. Mfano, watu wengi hubadilisha fuse katika mifumo mbalimbali ya vifaa vya umeme pale zinapoungua. Ubadilishaji wa fuse hizi mara nyingi hufanyika kiholela bila kuzingatia kiwango cha current cha fuse husika. Hali hii husababisha fuse husika kutokukatika wakati shoti ikitokea, hivyo huweza kupelekea waya kuungua na pengine husababisha shoti ya umeme. Na huku kwingine tunakuja na swala la kujaza vifaa vinavyotumia umeme katika extension table kuzidi uwezo wake. Hizi extension tables zimetengenezwa kwa uwezo tofauti tofauti. Hakikisha hauzidishi vifaa vya umeme vinavyochukua umeme kupitia extension table yako ili kuepuka uwezekano wa extension table hiyo kuungua. La kwanza, makosa haya tunaelezwa ya kwamba makosa haya makubwa matano yanaweza kuepukika kwa kila mmoja kufata sheria na kanuni za umeme. Lakini pia watumiaji wa umeme wawe na utaratibu wa kukagua mifumo yao ya umeme mara kwa mara kupitia wataalamu wa umeme ili kuthibitisha usalama wa mfumo wake wa umeme katika nyumba yake. Mtaalamu wa umeme anapotoa majibu makuu matatu kulingana na sheria na kanuni za mifumo ya umeme wa majumbani kuwa mfumo wako wa umeme ni salama au salama kidogo, unahitaji marekebisho au sio salama. Kufikia hapo natumai umeelewa, ila kama bado unaweza kuniwekea ujumbe wako kwenye sehemu ya comment au nitumie ujumbe wako moja kwa moja kwa WhatsApp namba unazoziona hapo chini. Nikukumbushe kulike, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Hasa Electrical kama bado. Asante na kwa heri.
Ili kupata video zetu kwa urahisi, tafadhali subscribe chaneli yetu leo pamoja na kubonyeza alama ya kengele inayotokea. Hasa Electrical, umeme kidigitali.